Ulama usira wamekhtalifiana, ni mtu gani wa mwanzo kumwamini Mtume? Je, ni Abu Bakar? Je, ni Ali? Je, ni Zaid? Je, ni Bi Khadija? Kuna ikhtilafu kubwa katika wanachuoni, na ikhtilafu hii imesababishwa na nini? Ikhtilafu imesababishwa kwamba kanat da'watu sirran, ulinganiaji wa Mtume kipindi hiki ilikuwa ni ulinganiaji wa siri. Kwa hiyo mambo ya siri huwezi ukajua nani wa mwanzo nani wa pili, lakini kuna ihtimalat. Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani, mwanachuoni huyu, yeye anakata moja kwa moja kwamba mtu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-itlaq ni Bibi Khadija. Kwa maana hii wanawake ndio watu wa mwanzo kuiamini risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali sio hilo tu, Ibn Hajar anatupa vitu ambavyo vinampa sifa Bibi Khadija kemkem. Anasema na sio Bibi Khadija tu, yani inawabeba na wanawake wote. Bi Khadija ndo mtu wa kwanza kumwamini Mtume. Bi Khadija ndio mtu wa kwanza kuswali. Kuswali kitu gani? Wakati swala tumeambiwa imefaradhiwa wakati wa Isra na Miraj, na Isra na Miraj ni miaka 10 zaidi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, kwa sababu ni katika mwaka wa 10 au 11 ndio lilitokea hili jambo la Isra na Miraj, yani minan nubuwa, yani huu mwaka wa kupewa utume upite wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11 ndio safari ya Miraj, na ndio swala ya hizi tano zimefaradhishwa. Sasa Bi Khadija aliswali nini? Wanasema ulama, kabla ya sala hizi za faradhi tano zilikuwepo swala zilizoswaliwa asubuhi na jioni, na ndio maana kuna watu wao wanauliza sana, kwa nini Mtume alipokwenda Miraji aliambiwa na Jibril, inzil fasalli huna, hapo unapajua hapa ni Turi Saina, hapa unapajua hapa, shuka swali hapa. Alikuwa akiswali swala gani? Zilikuwepo swala. Na ndio maana Al-Allama Al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wasabbih bihamdi rabbika, yani msabbih Mola wako. Hii wanasema ni ile swala, sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams ni sala ya asubuhi, wa qabla ghurubiha na ni sala ya jioni. Akieleza katika baadhi ya riwaya kwamba ni zile sala alizokuwa akiziswali Mtume kabla ya kupewa sala tano. Kulikuwa kuna sala mbili ya asubuhi na jioni, na hizo ndizo sala alizofundishwa na Jibril. Hata Ibn Ishaq katika kitabu cha Sira anasema Jibril alipokuja akamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutawadha. Akatawadha Jibril, kisha akamwambia Mtume, sasa haya na wewe tawadha. Mtume akatawadha udhu wa Jibril, kisha Jibril akasali na Mtume akawa anafuata sala ile. Sasa alipotoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo ya Jibril, akaenda nyumbani kwake akamfundisha mke wake Bibi Khadija. Kwa mantiki hiyo, Bi Khadija ni mtu wa kwanza kumwamini Mtume, Bi Khadija ni mtu wa kwanza kutawadha, Bi Khadija ni mtu wa kwanza kuswali, bali Bi Khadija ni mtu wa kwanza kusoma Qur'ani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno aliyosomeshwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqna ya ayyuhal mudaththir, mtu wa mwanzo kuyasikia na kuyasoma alikuwa ni nani? Ni Bibi Khadija alaiha ridwanullahi ta'ala. Na haya yote yanathibitisha namna ya mwanamke alivyokuwa na nafasi yake katika Uislamu. Alafu anakuja mtu from nowhere anasema Uislamu haukumpa nafasi mwanamke. Unataka nafasi gani tena zaidi ya hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia yeye ndo mtu wa kwanza? Bali utakwenda kuona huko mbele kwamba mwanamke alikuwa mtu wa kwanza kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume anapita katika kila hema katika ardhi ya Makka kule katika hija, ya'ridu nafsahu ala alqabail, anawaambia makabila, nani atanusuru nieneze dini? Nani atanusuru nipeleke mbele risala ya Allah? Nani atanusuru? Tutakuja kuona mbele ya safari huko katika Siratul Atira namna gani wanawake walikuwa wakijitolea kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadhihi hiya dufatul ula, hili ndilo pote la kwanza kumwamini Mtume, Bibi Khadija, Abu Bakr as-Siddiq, Zaid ibn Haritha, Ali ibn Abi Talib na watoto wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pote la pili katika waliomwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuja kwa kazi ya Abu Bakar. Hawa hususan wale watu katika watu watano katika watu waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume. Abu Bakr as-Siddiq alimsilimisha Uthman ibn Affan na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida alikuja pote lingine, Talha ibn Ubaidillah, Uthman ibn Affan, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Az-Zubair ibn al-Awwam na Sa'id ibn Zaid. Katika haya mapote ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalimwamini, Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mfanyi biashara, Uthman ibn Affan, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah na Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'id ibn Zaid la Sa'd ibn Abi Waqqas katika hawa watu watano. Sa'id ibn Zaid ni katika pote lingine. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq akamvuta Uthman ibn Affan, akamvuta Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah na Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Abi Waqqas. Hao waliotajwa katika Asharat al-Mubashirin. Na hawa watu watano niliowataja, mtoe Sa'id ibn Zaid ni katika pote lingine. Hawa watu watano yani Uthman, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, hawa watu watano. Uthman ibn Affan ndiye alikuwa mtu yani kama mwenye umri mkubwa, kwa sababu amesilimu hapa Uthman akiwa na umri wa miaka 34, 34 years old, lakini waliokuja chini yake wote, Zubair alikuwa kijana, Talha ibn Ubaidillah alikuwa kijana, Sa'd ibn Abi Waqqas kidogo pia naye alikuwa kijana. Hawa wote walikuwa ni wadogo. Uthman peke yake, hawa wengine walikuwa chini ya umri huo, 34 katika umri wake, na yeye akamfuata Abu Bakr as-Siddiq. Ikawa ni watu waliokuja karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So utakuta waliomwamini Mtume wote katika kipindi hiki sio tu wanyonge kama wanavyofikiria watu wengine kwamba ilikuwa labda ni waganga njaa au ni watumwa au waliona pahala pa kukimbilia peke yake ni hapa. Abadan, Abu Bakr hakuwa mtu mnyonge, ni businessman. Tena anasemekana alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana, kama sio wa mwanzo katika miji ile, lakini huwezi ukamkosa katika listi ya watu 10 waliokuwa aghnia wa pale Maka. Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Sa'd ibn Abi Waqqas, hawa wote si watu wanyonge, wala hawa wote sio maskini wala mafukara, bali ni katika vigogo katika makabila ya pale Maka. Baada ya hapo tena ikawa dawa bado inakwenda siri siri, likaja pote lingine. Pote hili ilikuwa ni hawa, tunaweza tukaliita pote la kwanza, akina Bibi Khadija na Abu Bakr as-Siddiq, ambalo lilizaa matunda ya Abu Bakr as-Siddiq kwa kuingia hawa wengine. Bado hili ni pote la kwanza. Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Auf na Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam bado ni katika pote la mwanzo au katika kundi la kwanza. Likaja kundi la pili, ambalo hili kundi la pili sasa ndio alikuwepo Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, alikuwepo Sa'id ibn Zaid, alikuwepo Uthman ibn Mad'un, alikuwepo Fatima bintu al-Khattab ibn Nufail, huyu dada yake Umar ibn al-Khattab, alikuwepo Al-Arqam ibn Abil Arqam, alikuwepo Uthman ibn Mad'un, alikuwepo Abu Salama ibn Asad. Hawa wote ni katika pote la pili. Utaona ni vigogo katika masahaba wa Bwana Mtume, ni watu wenye kutambulika. Alafu likaja pote la tatu sasa. Katika hili pote la pili hili, katika wanawake Fatima ambaye ni dada yake Umar na mumewe Said ibn Zaid, lakini pia anatajwa Sayyida Asma binti Abi Bakr. Alafu kuna kuja pote la tatu, huko la tatu akina Abdullah ibn Jahsh, akina Jaafar ibn Abi Talib, wote katika pote la tatu. Abdullah ibn Mas'ud, Allah Allah, Bilal ibn Rabah, hawa wote ni katika watu wa mwanzo mwanzo. Wenyewe wanazungumza sasa, mimi nilikuwa nikitembea katika ardhi ni rabiu khamsa au khamisu sita, au katika yani mimi nakuja namba 6 au 4 au namba 5 au thani ya ithnaini, vitu kama hivyo. Kila mmoja alikuwa anajua position yake katika watu waliosilimu, mmoja mmoja Wanaanza kumfuata Mtume. Kwa hiyo hawa wote niliowataja, Said ibn Zaid, Khabbab ibn al-Arad, Abdullah ibn Mas'ud, Jaafar ibn Abi Talib, Umair ndugu yao na Abdullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Asad, na hawa wote mpaka wakafika idadi ya watu 60, ndio watu wa mwanzo katika watu wa mwanzo mwanzo kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama usira wakaja wakasema hivi, kwa sababu hatumjui mtu aliyesilimu mwanzo katika sira, tuseme awwalu man aslama min arrijali Abu Bakr, mtu wa mwanzo kusilimu kumwamini Mtume miongoni mwa watu wazima wanaume ni Abu Bakr. Wa awwalu man aslama min an-nisa'i Khadija, na mtu wa kwanza kusilimu katika wanawake ni Bi Khadija. Wa awwalu man aslama min almawali Zaid, na wa mwanzo kusilimu katika watu waliokuwa watumwa wakapata uhuru ni Zaid. Wa awwalu man aslama min as-sibyani wal-ghilmani Ali, na mtu wa mwanzo kusilimu katika watoto ni Ali. Wa awwalu man aslama min al-abidi Bilal ibn Rabah, na wa mwanzo kusilimu katika watumwa ni Bilal. Kwa nini unafikiri wametaja hivi? Kwa sababu ya ile kukhtalifiana kwao. Je, wa kwanza kusilimu ni Abu Bakr au ni Bi Khadija au ni Ali au ni Zaid? Ukisema ni Ali, sababu utasema kwa sababu huyu ndio alikuwa anakwenda huku anarudi huku na Mtume analelewa pale. Ukisema ni Khadija, kwa sababu huyu ni mkewe Mtume, wanalala wakiamka pamoja. Ukisema ni rafiki yake Abu Bakr, kwa sababu huyu wanafanya biashara, wanaenda huku wakirudi pamoja, kama wanakaa pamoja. Ukisema ni Zaid ibn Haritha, kwa sababu huyu alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kila mmoja katika hawa inawezekana kabisa akawa ndio wa mwanzo kusilimu kuliko wenzake wote. Nikasema Ibn al-Athir katika tarikhi yake na Imamu Ibn Hajar al-Asqalani amekata moja kwa moja kwamba wote hawa walishindwa au aliwapiku Bibi Khadija akawa Muislamu wa kwanza katika hii dunia. Lakini wapo waliorajih kwamba Muislamu wa kwanza alikuwa ni Abu Bakr as-Siddiq, lakini wengine wakarajih kwamba Ali ibn Abi Talib yeye ndo Muislamu wa kwanza kumwamini Mtume. Lakini wapo pia waliosema kwamba ni Zaid kwa sababu alikuwa kama kivuli cha Mtume, anakokwenda Mtume na yeye yuko pamoja. Kisa chake niliwapa kwa ufupi kwamba ni mtoto ambaye alionyesha kuridhishwa kwake na maisha ya pale Maka na akampenda Mtume, bali ikhtara an-nabiyya ala abawayhi fakhtara al-ubudiyya ala al-hurriya. Wazazi wake wamekuja wamemwambia twende nyumbani, akasema no, ma ana bimufariqihi, sitoondoka hapa. Laqad raaitum umuran min hadha al-insani ma raaitu min ahadi, mambo niloyaona kwa Muhammad siwazi kabisa kuondoka, sijawahi kuyaona pahala popote pengine. Kwa hiyo mimi siondoki, nenda kamsalimie sana mama, mwambie mwanao yuko hai, tumemuona hana neno, lakini siondoke mimi kwa Muhammad, nitakuwepo hapa. Ali ibn Abi Talib wanasema alikuwa akitoka na Mtume wakienda zao huko katika nyangwa zile na majabali ya Maka wanaswali. Ilikuwa kuswali ni siri, kuna kuswali waziwazi. Sasa kwa wale watu ambao leo alhamdulillah misikiti imeenea kila pahali na kila kukicha inajengwa kila pahali, hakuna hata shida. Kumbuka kwamba wenzetu Waislamu wa mwanzo kabisa walikuwa wakiswali kwa siri, tena katika majangwa, majabalini huko. Na angalia hali ya hewa ya Arabuni ni joto kwenda mbele. Huko katika milima watu ndio walikuwa wanaenda wanajificha, wanaswali wakiogopea dini yao. Sala zipi? Zile nilizokuambia ambazo ni sala mbili, yani rakaa mbili za dhuhuri na rakaa mbili za usiku jioni. Sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wenzetu walikuwa wakifanyia na da'wa kwa siri, wanasomeshana. Hata Said ibn Zaid Na mkewe Fatima bintu Al-Khattab ibn Nufail, na mwalimu wao alikuwa ni Khabbab ibn al-Arat, wakidurusishana maneno haya. Ndipo unaweza ukakisoma kisa cha kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab, ulikwenda kuona kwamba ilikuwa ni mtu na shemegia, ni mtu na mkewe wanasomeshwa na mwalimu Khabbab Suratu Taha. Umar ibn al-Khattab akaja akawavamia. Hapa bado Umar hajasilimu, lakini haya tuliowataja wote ni katika mwanzo mwanzo, wakafika idadi ya watu 60. Kwa hiyo mpaka sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana Waislamu 60 peke yake katika wajhi al-ardh. Leo tuko bilioni ngapi sijui katika dunia Waislamu. Hapo ni situna musliman. Tena mambo yao mengi ni kwa siri, tena dawa ya Mtume inakwenda kwa kificho kabisa, ili mushirikina wasije wakaona din gharib. Na hatman kuna hatari, kwa sababu watu wa Maka wote pale wanakwenda katika ibada moja, wanakwenda katika mila na desturi moja, wanakwenda katika hali moja. Chochote kigeni ambacho hawakitambui wakija wakikiona pale itakuwa hatari. Na kweli